Yandorikosekerepashaka yeah! Yandarabababasika. Kila ufalme wa shetani tunaunyamazisha kimya kwa jina la Yesu aliye hai. Good. Amen. No one like you, Lord. No one like you, Jesus. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you, Holy Spirit. Thank you because you are here. Thank you because you are ministering us. We worship you, Lord. No one like you. Ubarikiwe Yesu mtenda maajabu. Watu wa Mungu, funua neno la Bwana. Sijui kwa nini kuna uwepo mkubwa wa Mungu kwa namna ya ajabu. I don't know what the meaning. Sijui maana yake nini. Lakini najua tu jambo moja. Iko neema ya Bwana. Iko neema. Naomba nikushauri mtu wa Mungu, panga moyoni kumaliza ibada. Acha tabia za kuondoka kabla ya wakati. Acha. Ya Ufunuo 21. Ufunuo 21. Tutatumia muda mfupi kadiri Bwana atakavyopendeza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Za kwanza, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Zimekwisha kupita. Ni Ufunuo 21 na mstari wa kwanza. Baadaye tutasoma Luka, tutaishia hapo. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Kumbe ndugu zangu, kuna Yerusalemu mpya. Kumbe kuna Yerusalemu mpya. Haya mafunuo ni mafunuo ya Yohana Mbatizaji. Alikuwa kwenye kisima cha Patmo, akawa anaonyesha habari za mambo yajayo, mambo yaliyopo na mambo yaliyopita, mambo yajayo, maana yake yanayotuhusu sisi katika nyakati na majira haya tulionayo. Anasema mbingu za kwanza zikapita, nikaona nchi ya kwanza, nikaona mbingu mpya zinashuka. Anasema hiyo, anasema hiyo mbingu, huo mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu atakuwa mwenyewe pamoja nao. Watu hao watakatifu watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta, naomba unisikilize mtu wa Mungu, naye atafuta kila chozi, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena. Hii mauti tunaiona no longer, na the time is now, no longer. Muda umebaki mfupi. Hii mauti ya kufiwa na ndugu na jamaa itaisha, itakuwa historia kabisa kwa mujibu wa neno la Bwana. Anasema nayo tunaendelea pale kwamba naye Mungu atakuwa pamoja nao. Sasa ukisoma mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sijui ni maumivu gani hayo, lakini hayatakuwepo tena. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya, yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli, ni amini na kweli, na kweli ni Yesu mwenyewe. Akaniambia, mstari wa 6, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa, mimi ni Omega, ni mwanzo ni mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima. Utapewa bure, utapewa bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mimi nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mstari wa mwisho, mstari wa mwisho, naomba unisikilize mtu wa Mungu, twende pamoja. Bali waoga na wasioamini Na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hebu tusome na Luka Mtakatifu 16. Luka Mtakatifu, wale ambao huwa mnaandika, mtaandika mtakavyoweza kuandika. Mimi nimeandika tu kwamba jehanamu ni halisi. The hell is real. Jehanamu ni halisi. Jehanamu ni halisi. Jehanamu sio kitu cha kufikirika, ni halisi. Jehanamu ipo. Jehanamu ni halisi. Jehanamu ni halisi. Jehanamu ni halisi. Mstari wa 19, Luka 16:19. Luka 16:19. Ni habari ya tajiri na Lazaro. Naomba tuende pamoja, mtu wa Mungu, na neema ya Roho Mtakatifu ikufunike kuyaelewa maandiko na kusudi la Bwana kwa ajili yako binafsi. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja, huyu maskini jina lake alikuwa anaitwa Lazaro, huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa. Jamani, yule maskini alifanyeje? Kumbe na maskini wanakufaga. Naomba tuende pamoja, very clear my friend. Kumbe na maskini wanafanyeje? Wanakufa. Sasa unasema unajua mimi sitaki kuwa tajiri. Unajua ukiwa maskini mpaka na vidonda na mafunza haufi, unakufa. Sikiliza neno la Bwana. Akachukuliwa huyu maskini alipokufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Sikiliza, yule tajiri naye akafa, akazikwa. Oh, kumbe na tajiri anafanyeje? Jamani, nasema kumbe na tajiri anafanyeje? Usije ukasema isi ninataka niwe na hela nyingi sana ili mimi ninunue kifo nisije nikafa. Na tajiri anafanyeje? Anakufa. Yeye alipokufa akazikwa. Akazikwa. Yeye akazikwa. Sasa sikiliza mstari wa 23. Basi kule kuzimu yule tajiri aliinua macho yake, aliinua macho yake alipokuwa akitazama, alipokuwa katika mateso, yule tajiri alipokuwa katika mateso, aliinua macho yake, alimuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro alikuwa kifuani mwake. Akalia, yule tajiri akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achoke ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto. Kumbe kule kuzimu ilikuwa jehanamu. Jehanamu ni halisi, nateswa katika moto. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Sikiliza maneno ya yule tajiri, mstari wa 26. Na zaidi ya hayo, huyu haya maneno ya Ibrahimu. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi, maana yake sisi watakatifu na ninyi wenye dhambi, kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema basi, haya maneno ya tajiri, mstari wa 27. Akasema basi Baba Ibrahimu, naomba utume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano. Ndugu maana yake ni watu tunaozaliwa pamoja. Awaambie ili awashuhudie, maana yake awashuhudie Injili, ili awaambie Injili, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa huko duniani, wanao Musa huko duniani, wanao manabii, na wawasikilize hao, wawasikilize hao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, ikitokea mtu akifufuka watamuelewa kwa urahisi, watatubu wote akifufuka. Mstari wa mwisho akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka. Kwa lugha nyingine, wasipoelewa imekula kwao. Mtu wa Mungu, nilipopewa nafasi hii na mchungaji, kama kawaida tunaopata nafasi za kuhubiri tunajua, nilienda mbele za Mungu na Mungu ameweka maneno mengi ndani yangu, lakini nikasikia msukumo unaniambia jehanamu, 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 jehanamu. Nikasema what? There it is not outside. Kule sio nje. Akasema jehanamu.
Jehanamu. Nikasema sio kwenye mkutano wa nje, hizo hoja tunawasha tukiwa kwenye fire za nje. Akasema jehanamu, jehanamu, jehanamu. Nikasema maana yake nini Bwana? Akasema kanisani kuna watu wanatembea wana dhambi, wakumbushe kwamba hatuendi mbinguni kwa ujanja ujanja, hatuendi mbinguni kwa kuimba kwaya, hatuendi mbinguni kwa kuhudhuria ibada, hatuendi mbinguni kwa kutoa sadaka. Utatoa mwanangu mpaka na magorofa. Tunaenda mbinguni kwa kuzaliwa mara ya pili, to born again. Kuzaliwa mara ya pili maana yake nini? Kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Tuna watu wako kanisani, mambo yao hayakai kabisa. Wanaingia wanatoka na wanadhani watapata huruma kwa sababu wanaingia kanisani. No, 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 no. Ndio maana Mungu huwaga anaachilia vitu kama hivi. Ninalo neno la Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu aliyoko mahali hapa ambaye anashika wokovu kwa mazoea. Anaingia anatoka, kulia anataka, kushoto anataka. Ninakupa habari njema kwamba jehanamu ipo. Wazinzi hawatamuona Bwana. Waongo, kuna watu wamehalalisha eti, yaani wamehalalisha uongo, hawatamuona Mungu. Waganga, wachawi hawatamuona Mungu. Lazaro alikuwa maskini. Wewe ukasingizia unatoka kwenye mistari ya Bwana eti kwa sababu ni maskini. Yeye alikuwa sio maskini. Sasa kwa Kiswahili tulicho nacho alikuwa tunasema fukara. Fukara ni zaidi ya maskini. Unielewe mtu wa Mungu, hujawa maskini mpaka uwe na vidonda mbwa walambe. Haijawahi kutokea. Hatuko naye hapa, nina uhakika 100% hatuna mtu ambaye ni kapuku anaokota chakula kilichodondoshwa, yaani yeye na mbwa wanagombania msosi. Hatuna huyo mtu. Tafsiri yake nini, mtu wa Mungu? Umaskini sio tiketi ya kwenda jehanamu. Nisikilize, itakusaidia. Tajiri aliishi maisha ya anasa. Nini kilimfanya asimuone Mungu? Ukisoma maandiko pale utajua. Ana mtu yuko nyumbani mwake anaokota makongwa, anakula vyakula pamoja na mbwa. Biblia haijaandikwa yote. Mimi naomba nikwambie, ingeandikwa yote tungekuwa tunaibeba wote hapa. Tungekuwa nikitaka kuja kuhubiri hapa, tungekuwa tunasema sasa, aisee, naombeni hao wamama wote muinuke mnisaidie kubeba ile Biblia. Ni nzito aisee. Mngekuwa mnakuja wote kama ingeandikwa yote. Biblia imerahisisha. Kuna mambo, maana yake tafsiri yake, yule tajiri inawezekana alikuwa anamtemea mate, anamuona kama takataka, akazani utajiri utampeleka mbinguni, akazani utajiri ndio kila kitu. Nina habari njema kukuambia kwamba kazi ulionayo ya mshahara haitakupeleka mbinguni. Ng'ombe ulizo nazo hazitakupeleka mbinguni. Nina habari njema ya kukuambia kwamba mashamba ulionayo, mali ulizo nazo hazitakupeleka. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, hatuzikwi na mali. Kazi yangu mimi, mavazi yangu mimi, hata hayatanipeleka mbinguni. Kitakachonipeleka mbinguni, fear of God, uchaji wa Mungu, utakatifu, kumuishia Bwana ndio kutanifanya siku moja niende kumlaki Yesu, ndio kutanifanya siku moja niende nifute machozi huko kumwamini Bwana. Maandiko yanasema maumivu yataisha, magonjwa yataisha, mauti itaisha, misiba itaisha. Utakatifu watu wa Mungu, robo sanda, utakatifu utanifanya niende mbinguni. Utakatifu utakufanya uende mbinguni. Oh, mtu wa Mungu, nafasi uliyo nayo kanisani, vyeo havikupeleki mbinguni. Utakatifu, utakatifu, tamani kuwa mtakatifu. Oriko sandorobo, tamani kuwa mtakatifu, tamani kuwa mtakatifu, mtu wa Mungu, utamwona Mungu. It's not rich. Utajiri, no, no, no. Siku zimefika. Watu wamoja wameimba wimbo mzuri, na ni bahati mbaya sana, na mimi mnisamehe, nataka niongee kaneno kagumu. Forgive me my friend, forgive me, nisamehe. Ni wakati mwingine na tafsiri ni ujanja wa shetani kuleta mastepu yaliyopitiliza pitiliza ya kucheza. Unisamehe, nigonge nisigonge? Jamani, nisemee moyoni, siyaseme.
Siku mimi nikifungua kanisa waimbaji hamna kuyumba yumba sana. Kwani nini? Kwani nini? Si mnaamua tu. Wewe ungeamini kama Dar es Salaam Kakobe wanavaa vitambaa? Naomba unisikilize. Ungeamini kama Dar es Salaam wanavaa vitambaa? Amewezaje? Amejaza kanisa ni magorofa huko furu. Ni kuamua tu. You decide. Kwa mimi nikiwa bosi naweza nikaamua kwamba mtaimba step kama zile za wale wanaitwa Zabron Singers. Mnaofahamu Zabron Singers? Walialikwa mpaka na rais wa Kenya Bwana Uhuru Kenyatta akawapeleka kule. Maana yake they have anointing, wana upako. Walienda Ikulu mara mbili, Ikulu kwa huyu rais. Wanatoka, kuna watu wanadhani eti Zabron Singers wanatoka Dar es Salaam. Naomba nikujulishe uliyekuwa hujui, wanatoka Kahama. Kahama ni wapi? Ni hapo, sio mkoa. Kahama ni wilaya kama Kasulu, sema wao ni manispaa. Tena wanakaa mtaa mmoja unaitwa Mtakuja pale kwenye mabonde ya maji. Najua wako jirani na dada yangu mimi wa tumbo moja. Sasa kuna nyimbo zimeimbwa, hao wameimba nyimbo. Wameimba, kuna wimbo mliimba wa kwanza, mmeimba nyimbo tatu leo, wa kwanza mlioanza nao. Ukiona maovu yanaongezeka, utambue nini? Yesu anasema uangalieni mti, enyi wajinga, nani aliyewaroga? Anasema angalieni mti, jifunzeni, mkiona matunda, mavuno yamekaribia. Hamuoni? Anasema magonjwa yatakuwa mengi, hayana dawa. Hapo unakuta mtu anacheza, anaingia tu kanisani hovyo hovyo kabisa, umbea, masengenyo, uzinzi. Fuck enough. Yaani najiuliza, this is a foolishness. Anasema nani amewaroga? Maandiko yanasema Mungu wa dunia hii, shetani amefunga fikra. Nami natangaza katika jina la Yesu, fikra za kipepo zilizokamata akili zikuachie kwa jina la Yesu, upate nuru kwenye moyo wako, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Yebosheke sandoroboshaka, macho yatiwe nuru, mtu wa Mungu, yatiwe nuru. Umewahi kuona zamani wazazi walikuwa wanapenda watoto, mzazi anatupa watoto. Tumeshuhudia kule nani kule Songea, mzazi anawalisha wote sumu, eti maisha ni magumu. Anasema nikifa mimi watahangaika, wote anapiga sumu, halafu na yeye anajimalizia. Tambua ukiona mawasi yanaongezeka. Binti anakatakata mama yake, binti anamuua mama yake, amepata kiinua mgongo, mama ni nesi, hapo Moshi juzi tu, miaka miwili mitatu, anamuua, anataka mama ampe noti anazotaka mama, anakwepa, anamletea, wanaua, wanamzika nyumbani. Mama wa tumbo wanakaa kwenye nyumba moja, wanamuuliza binti, where is your mommy? Anasema my mommy has traveled, mama yako amesafiri outside, ameenda India kutibiwa. Anasema binti, mama yako anaweza kaugua kiasi cha kupanda ndege, tusijue majirani. Sema hebu sema ukweli. Hajui. Baada ya mwaka wanaona hizi, my God, alizika mama. Mani ni nini? Amahela. Amahela ni nini? Yala hela. Amahela yasikufanya ukaenda motoni, yanaitwa mahela, yala hela. My God, my Lord. Yesu nisaidie nimalize mwendo salama. Leo nisaidie Bwana. Kuna moto mkubwa sana. Kwa nini Biblia ukisoma yote imeandikwa habari za jehanamu kuliko habari za mbinguni? Sijui kama umefuatilia kwenye Biblia. Si kwamba ni kututisha. Yesu anajaribu kututahadharisha. Waingereza wanasema warning, alert. Anatupa tahadhari, kuna jehanamu. Anatupenda. Anasema mimi nitakuwa Mungu wenu na ninyi mtakuwa wanangu. Anasema nitafuta kila chozi. Mbingu za zamani zitapita, itakuja mbingu mpya. Anasema nawatangazia wanangu, maumivu hamtayaona, roho ya kukataliwa hautaiona tena, roho ya magonjwa hautaiona, yana kikomo. Ndio maana Paulo akiwa katika roho anasema I don't know what to select, sijui nichague nini. Paulo anasema sijui nichague nini. Wanasema tuambie kwa nini hujui. Anasema ninasongwa Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Mambo gani? Anasema la kwanza, natamani niende mbinguni nikapumzike na Yesu. Wapi? Mbinguni. Maana ni raha. Ukienda mbinguni magonjwa hayapo. Ukienda mbinguni kusema maneno hakupo. Ukienda mbinguni kulala njaa hakupo. Ukienda mbinguni mateso ya moyo, kuvunjika mkono na kupelekwa kule kambini hakupo. Maana umeenda mbinguni. Anasema I don't know what can I select, sijui nitachagua nini, maana natamani kwenda mbinguni. Lakini anasema natamani nikae duniani nihubiri Injili, watu waokoke. Oh, baadaye anahitimisha anasema nitakalolichagua sijui, nikiishi naishi kwa Kristo, na ikitokea leo Kengwa nikafa, ya shaka ninapumzika na Bwana. Kule kuna raha, kule kuna amani, tunalia sisi. Hebu chagua Bwana Yesu wewe, acha Ukristo wa ujanja ujanja. Yansandoribosheka. Ukristo wa ujanja ujanja. What for? We are preaching the gospel but people are not saved. Tunahubiri injili lakini watu hawaokolewi. Oh, nasema nawaambia rafiki zangu, hebu okoka. Namwambia mwalimu mwenzangu, okoka. Namwambia ndugu yangu, okoka. Ananiambia Mr. Kengwa, Mr. Kengwa, what is kuokoka? Nasema tu kuokoka ni kumpokea Yesu na kuwa njia nzuri. Anasema mfano wa waliookoka. Nasema mimi na ndugu zangu wenzangu tulioko kanisani, mwalimu unanijua, kurepent, kutubu ni kubadilika. Niliuza pombe Makele mie, kila mtu anajua. Nilienda kwa waganga nimebadilika, na at that time nilikuwa nimepigika kimaisha. Huku ndio kuokoka. Mtu anakuambia okay, okay, nimekuelewa mister, lakini kanisani kwenu kuna watu nawajua ni wazinzi. Unasema is it possible? Wapo international mwanangu, na wanapigaga pale, wanafanya na huduma, ni wazinzi. Unaishia kusikitika. Anasema sasa nitakuja kufanya nini? Anasema kuna watu mle ni wasengenyaji wapo. Nitakuja kanisani kufanya nini? Ananiambia kuna wachawi. Wachawi. Anasema naomba mimi nitamke, mimi sijawahi kuamini kama tunaweza kuwa tunasali na wachawi. Ndakuhende Daudi. Aisee, na mimi mpaka wanasema Yesu nionyeshe huyo mchawi. Kwamba tunaweza tukawa na mtu tunapiga injili, toka mchawi kama upo, utoke kwa jina la Yesu. Unahubiriwa neno, unasubiri nini? Mimi huwa nasema haiwezekani kwamba mchawi kanisani yeye. Naomba nikutamkie, kama uchawi uko hapa, siku zimeisha, zimebaki chache, utakufa ghafla, na kuna moto wa milele, kuna jehanamu. Tajiri aliungua akatamani kupata tone la moto, lakini akakosa. Naomba nikwambie mchawi ulioko hapa, oh, kutana neema ya Bwana Mungu akuleta uchawi tuchome. Haleluya! Acha leta uchawi tuchome Bwana. Unavigobera, unavigobera, unavigobera. Si utuite basi hata kwa siri siri mwanangu. We will protect your secret. Tutaitunza siri yako. Ita watumishi. Waite watumishi waambie, jamani Ibanga. Mama yangu aliniambia huwa inaitwa Ibanga. Waambie Ibanga. Nilikuwa namwambia mama, akaniambia wewe Kengwa acha, uchawi ni Ibanga. Sasa sijuagi mpaka leo maana yake nini. Ila tu nilikariri. Huwa mimi nakariri sana maneno. Ibanga. Akaniambia hivi, Ibanga ni agano. Akaniambia hivi, mchawi kuona anatubu, anachoma uchawi, ni issue. Akasema ni issue kubwa. Sasa kipi bora? Unajua kuna watu wanadhani jehanamu ni miaka 10. My God, my Lord. Naomba nitumie nafasi hii tena kusema kwamba jehanamu sio miaka laki. Jehanamu sio miaka milioni. Jehanamu sio miaka elfu milioni 10. Jehanamu sio bilioni. Jehanamu sio trilioni. Jehanamu sio titilioni. Mlikuwa mnaijua hiyo, huwa kuna titilioni. Yaani ukitoka trilioni mwanangu tunaendaga titilioni. Jehanamu sio hiyo. Jehanamu ni mateso ya milele. Kwa nini usipate neema? Ninakuombea neema mtu wa Mungu ulioko hapa. Wewe ambaye ulikuwa unaingia Kwenye promotion. Dalili alizozisema Yesu kwenye Mathayo 24 zote zimefika. Mkristo amua kuokoka kweli kweli. Hebu amua kuacha uzinzi. Kwani uko hapo wewe ni mzinzi? Amua. Ukiamua mwambie Yesu nisaidie. Tamaa za mwili atatiisha, zitaisha zote. Acha pombe. Unaona, huwa nawaambia kule sekondari mabinti zangu ninawafundisha, nasema binti kuolewa ukiwa sio bikira ni laana. Na mimi natamka hapa kwa herufi kubwa, Daudi msiniweke kikao cha kunitenga. Ni laana kuolewa ukiwa sio bikira, ni laana. Ngombe si ngombe, ntobore si ntobore. Na mimi nikiwa kwenye uwepo huu wa Mungu na nikiwa nimepata nafasi Bwana amenikubali, nasema binti ulioko hapa, kwenda kwa mume wako ukiwa wewe sio bikira ni laana. Maana yake ni ukae vizuri, unahitaji utakaso wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikikutakaza fresh. Biblia inasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lakini usipo, kuna watu wako kanisani bado hawajatakasika. Huwezi ukatakasika, njia zako hazijanyoka. Ni laana. Sasa mtumishi, laana maana yake nini? Kutokufanikiwa ndio maana ya laana. Ndoa hazidumu. Kabinti kanaenda kuolewa, kalisha kuwa international mwanangu, yani kalisha wazoea wanaume, yani mwanangu, yani mambo yote mwanangu kanajua. Yani ni kataalamu. Pumbavu. Bigigwa anasema nyaka. Na mnukuu Bigigwa, nyaka. Sasa hivi sijasema mimi, narudia tena, na mnukuu Bigigwa, nyaka. Wamama, acheni kuchekea watoto wenu, waombeeni. Mambo yote wanaume na wanaume wanaoana, unasubiri nini kuokoka? Kwa nini usijue tuko usiku? Tangu lini mwanaume na mwanaume wanafunga ndoa? Mwanaume anamwambia mwanaume mwingine ni kwamba my wife, my carpet, anabusu na kubusu mwana. Hii serikali ya Joe Biden, serikali ya Marekani, ana waziri mmoja shoga. Marekani hawa hawa wanaotupa misaada, tunaingia kwenye maagano na sisi. Damu ya Yesu itulinde tu. Tunapokea hela za ajabu. Na mimi naomba nikwambie upako tulionao. Maandiko yanasema hivi, upako wa mwisho wa nyumba ya Mungu utakuwa mkubwa kuliko upako wa kwanza. Tunaenda kwenye upako ambao dhambi zote zitakaa pembeni. Na humu kanisani mimi ninasema mbuzi zitajulikana, zitapitiwa na upepo, watakatifu peke yao ndio watasonga kwa namna tunavyoenda. Maana shetani anafanya vita. Sasa hivi shetani anajiweka hadharani. Anataka wa kwake na wa Yesu wajulikane. Sasa hivi unapewa mikopo na serikali na Marekani, wanakuambia tunakupa shilingi trilioni 1. Hii trilioni 1 tunayokupa, tunataka ukubali ushoga kanisani Tanzania, mfungishe ndoa. Kwa hiyo unaamua unapokea au upokee. Rais wa no. Mkuu wa mkoa Makonda wakati wa Magufuli, si alikamata mashoga pale Dar es Salaam. Balozi wa Marekani akafungasha virago akasema ninarudi kwetu. Kwa nini Tanzania inakamata mashoga, inakataza mashoga, narudi? Eti Magufuli alikuwa amemsimama. Magufuli mwenyewe akasimama akasema, unajua sio huyo ni mtu, ni yeye ameamua, huyo dogo sio sisi serikali, tunaomba urudi, huyo dogo ndio ameamua, wewe dogo pumbavu usirudie tena kuwakamata mashoga. Tupate misaada. Naomba nikwambie Kristo wa Mungu mtakatifu, ndio maana Biblia inasema ataishi kwa neno la Bwana, mwenye haki ataishi kwa imani. Maisha tunayoendelea, kuna misaada mingine tutaletewa ambayo haifai, lazima tuikatae, tukiamini kwamba hata hii misaada tukiikataa, kufa.
Hatufi, tunaye Yesu. Hatuishi sisi kwa mkate, tunaishi kwa neno, tunaishi kwa neno, tunaishi kwa neno. Ninaomba nikwambie Mkristo, tunaishi kwa neno. Hata jirani yako akizuia misaada, hata mtoto wako akizuia misaada, hata mume wako, mke wako, ishi kwa neno litokalo kwa Bwana, sio kwa sababu ya mtu. Shetani amekuja mzima mzima sasa hivi, Freemason amekuja mzima mzima. Wa Mungu wajulikane, wa shetani wafanyeje? Wanaoingia kanisani wanatenda dhambi. Jikague. Neema tulionayo, mlango bado uko wazi. Anasema nagonga, ukinikubali. Na ni rahisi kweli. Mpaka mimi siku moja nilisema, hivi kuokoka mbona ni rahisi? Imeandikwa Warumi 10 mstari wa 9. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba alikufa akafufuka, utaokoka. Kwa moyo mtu huamini. Sasa huwezi kusema namwamini Yesu ni mzinzi. Huwezi kusema namwamini Yesu ni mchawi. Huwezi kusema namwamini Yesu ni msengenyaji. Haiwezekani. Nagonga. Haleluya. Hili ni neno la Bwana, naomba ulisikie mtu wa Mungu. Hatujui siku wala saa. Wakati tajiri anakula mali, hakujua kama atakufa. Akafa. Anasema, Ibrahimu, nenda nyumbani kwangu, kawaambie kwamba waokoke. Nina ndugu zangu ni walevi, nina ndugu zangu ni wachawi, nina ndugu zangu ni wazinzi, nina ndugu zangu ni wasengenyaji, nina ndugu zangu ni majambazi. Nenda ukawaambie. Ukawaambie nini? Ukawaambie wasije jehanamu. Natamani tone la maji, lakini nakosa. Ibrahimu akamwambia, sikiliza kijana, wako wahubiri wa Injili, wako kanisa la FPCT Makere. Kabla